Hello, habari zenu, niwakaribishe sana wapenzi watazamaji katika kipindi cha leo ama darasa la leo. Leo nataka niweze kuzungumza jinsi ya kuweza kutumia mkojo wako wa asubuhi kujiondolea mabalaa, nuksi, vijicho. Na huu mkojo pia unaweza ukatumia kujisafisha wewe pia ama kusafisha jina la biashara yako, kwa sababu katika makuzi yako umeshasikia sana ni jinsi gani jina linaweza kutumika kufanya kitu chochote. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia jina lako kukuharibia mambo yako. Sasa na wewe inatakiwa pia utumie jina lako kuweza kubadilisha yale ambayo yanakusibu katika maisha yako, ama kuondoa vijicho, nuksi, zoruba katika maisha yako. Kwa hiyo itatakiwa upate mkojo wa asubuhi. Yaani ukilala, unapoamka ule mkojo tu unaokojoa basi ndio ambao tutaweza kuutumia kwa siku ya leo. Nikukaribishe sana kwa wewe ambaye unaanza kunitembelea kwa siku ya leo. Usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ambao unatamani waweze kujifunza madarasa yako. Kwa wewe ambaye unataka kufanya hiki ambacho nakielekeza sasa, inatakiwa uwe na imani kubwa. Jitahidi kuwa na imani kubwa kwa kile ambacho unakwenda kukifanya, kinakwenda kutokea kama wewe vile ambavyo unatarajia. Lakini kama utafanya hiki ambacho nakufundisha, hutokuwa na imani na pia ukawa unafanya kama majaribio. Yani ngoja nifanye niweze kujaribu, nione kama yale yaliyosemwa yatatimia. Inawezekana kabisa usipate majibu ama ukapata. Kwa hiyo jitahidi kufata kile ambacho nakuelekeza na pia usikilize ndani yako, nafsi yako inakwambia nini kuhusiana na kitu ambacho unakwenda kufanya. Huwa nasisitiza sana hili. Na pia kama imani yako hairuhusu kufanya hiki ambacho nakifundisha, basi usifanye, kwa sababu utafanya kwa mashaka na hofu, hutoweza kufanikiwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, tutakuwa na mkojo wetu asubuhi kama hivyo unavyoona hapa kwenye glasi, lakini pia utakuwa na karatasi dogo tu kama hili hapa ambalo unaliona. Lakini tutakuwa na chumvi ya mawe. Sasa hii chumvi ya mawe ukiona hapo unaiona kama kuna hali fulani unaiona kama imebadilika rangi. Hii ni kwa sababu ni nyeupe tu ya kawaida. Unaona? Ni nyeupe tu ya kawaida, ila sema imechanganywa na baadhi ya mafuta mbalimbali, ina maua rose, ndio maana unaiona iko hivi. Lakini wewe utatafuta chumvi ya mawe ya kawaida. Na ni vyema ukapata ile chumvi ya bahari, kwa sababu kuna chumvi ya miamba lakini pia kuna chumvi ya bahari. Jitahidi upate chumvi ya bahari. Kwa hiyo zoezi letu litaanza hivi. Kitu cha kwanza kabisa utaandika jina lako wewe. Jitahidi kuandika jina lako wewe. Andika jina lako wewe. Tutaandika Soso ndo jina lako na la mama yako Soso, labda Soso Salma. Salma ndo jina la mama yako. Andika pia tarehe yako ya kuzaliwa. Labda tuseme kazaliwa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 1990. Huyu ni Soso, ndo wewe mwenyewe pamoja na jina la mama yako. Kwa wale ambao wanasema kwamba sasa kama mimi sikumbuki tarehe, kama ukumbuki tarehe ama hujui kuhusu tarehe, utaandika majina yako mara tatu. Yaani utaandika hivi Soso, utaandika Soso Salma, Salma, Soso Salma, Salma, Soso Salma. Kwa wewe ambaye, kwa karatasi letu litakuwa hivi kama ambavyo unaona, itakuwa Soso Salma hivi. Kwa yule mtu kama nilivyoelekeza, kwa yule mtu ambaye anajua jina lake na mama yake pamoja na tarehe ya kuzaliwa ataandika kama hivyo nilivyoweka juu. Kwa ambaye hajui utaandika jina lako na la mama yako mara tatu kushuka chini. Kisha hili karatasi utalikunja kwa kwenda mbele. Utalikunja kuelekea mbele kama hivi, utakunja mara tatu kama hivi ambavyo unaona hapa. Ukishamaliza hili karatasi utadumbukiza ndani ya huo mkojo wako ambao tayari umeupata, ni mkojo wa asubuhi sana. Kwa hiyo utafanya hivyo, utachota na chumvi kiasi kidogo. Unaweza ukachukua hata madonge 7 ukadumbukiza katika hayo maji yako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo majina yatakaa kama hivi unavyoona, lakini chumvi unaiona hii hapa chini imeshajitenga. Sasa hapa nitaeleza kuhusiana na chumvi. Kazi ya chumvi mara nyingi ni kutakasa. Yaani chumvi inafanya kazi ya utakaso. Kwa hiyo itakachofanya itakwenda pia kutakasa hayo majina yako ama kutakasa jina lako kama lilishafanyiwa kitu chochote kile. Na Kazi kubwa pia ya mikojo ni kuua kabisa ili nguvu ambayo ilitumika kulisemea vibaya jina lako ama kulinenea vibaya jina lako. Kwa hiyo unapotaka sasa kufanya manuizi, jitahidi uzungumze haya maneno. Na pia kuna jambo lingine huwa unalisikia sana kwamba sehemu ambayo inakojolewa basi inaweza ikaondosha nguvu ya kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo pia inaweza ikatumika, mkojo unaweza kutumika kwa njia nzuri kwa ajili ya kutakasa. Sasa jinsi ya kunuia, utanuia kwa kusema hivi: Mwenyezi Mungu, naomba ukapate kunijalia kama ambavyo chumvi uliumba kutakasa, basi jina langu likapate kutakasika. Na pia nasafisha jina langu kwa kutumia chemichemi inayotoka ndani ya mwili wangu. Nasafisha jina langu kutumia maji ambayo yanatoka katika mwili wangu, kwa sababu nimefanya kila kitu, nimefanya kila jambo, lakini sijapata manufaa. Kwa hiyo natumia haya maji yanayotoka katika mwili wangu kuweza kutakasa jina langu. Kama kuna mwanamke yoyote ama kuna mwanaume yoyote alishanifanyia kitendo kibaya katika maisha yangu, alishaninenea ubaya katika maisha yangu, basi nakwenda kuondoa mara moja, ama nakwenda kuteketeza hicho kitu mara moja. Nataka nisafishike, niwe mpya. Kwa hiyo utaongea vile ambavyo wewe unataka. Utaongea wewe vile ambavyo unataka. Kama kuna kitu kinakwama sana kwenye maisha yako, yani nazungumzia hivi, sio kila mtu anakuwaga na nuksi zile za moja kwa moja. Kuna mwingine nuksi yake iko tu kwenye masuala ya mapenzi. Kuna mwingine nuksi yake tu ipo kwenye masuala ya biashara. Kuna mwingine nuksi yake labda yupo katika safari, labda huwa anatamani kusafiri kwenda nje, lakini kila akiomba labda kama visa unakuta ndio hivyo anakataliwa. Ama mwingine kila atakapoenda kuomba kazi anakataliwa, ama akienda kazini anakaa kidogo hivyo. Mwingine nuksi yake iko tu kwenye biashara, vitu vyote viko sawa, lakini kuna swala la biashara hamna. Kwa hiyo utasema wewe unataka utakaswe wapi? Lakini kama kila kitu hakiendi sawa katika maisha yako, utataja kila kitu ambacho unataka kitakasike katika maisha yako na uwe sawa. Kwa hiyo utanuia, ukishamaliza utatunza ili glasi sehemu ambayo unajua kabisa hakuna mtu ambaye ataenda kuchezea ili glasi ama kulishikashika. Utatunza hapo kwa muda wa siku 7. Baada ya hapo utakwenda kumwaga sehemu ambayo imetulia tu, watu wapitipita, utakwenda kumwaga, basi utatupa na hilo glasi huko na utaendelea na maisha yako. Sasa kwenye upande wa matokeo unaweza ukafanya tu hivyo ukashangaa umepata matokeo. Labda kuna vitu ambavyo vilikuwa vikai sawa, ukaanza vinaanza kukaa sawa. Labda ulikuwa kila ukienda kuomba kitu sehemu haukubaliwi, utaanza kukubaliwa. Labda watu walikuwa wanakuchukia, utaanza kuona wanakupenda, kwa sababu mtu anapokuharibu anatumia jina kwamba huyu mtu kuanzia leo achukiwe na wanawake na wanaume. Kwa hiyo kila unakoenda unaona hata kama ni kiama, nikitoka huku niende huku ni vile vile. Duniani kuna watu wawili tu, kuna mwanamke na mwanaume. Kama mtu atakunuia mwanamke mwanaume, labda wasikupende katika maisha yako, popote utakapoenda utaona unachukiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo lengo sio kukimbia ulipo, lengo sio kuhama ulipo, lengo ni kujitakasa. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo, utakase jina lako, uonje mema ya nchi. Jitahidi sana kufanya hivi, hii itapata kukusaidia sana. Kuna kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya sasa, ambacho unaweza nikakupa kama nyongeza, kama utaamua kusindikiza hiki, kama utaweza kusindikiza hiki pamoja na mfungo itakuwa vizuri zaidi. Yaani kama utaweza wakati hizo siku 7 uko katika dua yako ya kuombea hili tatizo lako, basi unaweza ukasindikiza na mfungo. Yaani mfungo kwa kupunguza kula vyakula kama matunda matunda, maji, vile vyakula vya asili, na kupunguza baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakazuia muujiza wako. Pia ngono haitakiwi. Kama wewe hujaoa ama hujaolewa, zile ngono za kupita pita huko hazitakiwi. Jitahidi kutulia, uone jinsi gani muujiza wako unatimia. Na imani kila mmoja atakuwa amenielewa. Kama utakuwa na swali utaweza kuniuliza, nitaweza kukujibu hapo mara moja.